Hivi karibuni tumeshuhudia kuuawa kwa risasi za moto kwa ndugu John James mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Chanika mkoani Dar es Salaam. Lakini tumeshuhudia kuchomwa na kubomolewa kwa nyumba za wakazi wa eneo la Bondo kule wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, na tumeshuhudia kuvamiwa kwa kuvunjwa kwa makazi ya vitongoji vya Ijia Mlimba kule Morogoro. Kwa matukio haya, Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana anapaswa awajibishwe na mamlaka za uteuzi au awajibike yeye mwenyewe kwa kujiuzulu kutokana na mamlaka za hifadhi ambazo ziko chini ya wizara ambayo anaihudumia yeye kukithiri kwa vitendo hivi vibaya vya mauaji na dhuluma kwa wananchi. Chama cha ACT Wazalendo tunalaani vikali mwenendo wa ukatili na unyanyaswaji wa wananchi unaofanywa na mamlaka za hifadhi ya taifa nchini, yaani Wakala wa Huduma za Misitu TFS, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA, pamoja na Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA. Huku tunashuhudia kuona Waziri wa Maliasili na Utalii akishindwa kuchukua hatua stahiki kwa kipindi chote hichi. Matukio haya ni ishara kwamba serikali ya CCM haijali hata kidogo na haithamini utu na kuendelea kupuuza waziwazi haki za msingi za wananchi. Katika kipindi cha wiki moja tumeshuhudia matukio kadhaa ya kikatili ambayo hayavumiliki hata kidogo. Mosi, kuondolewa kwa makazi kule Kilindi mkoani Tanga. Tarehe 2 mwezi Machi tumeona taarifa za wananchi kutoka katika kitongoji cha Bondo kule Kilindi mkoani Tanga waliokuwa wakiishi kwenye ardhi yao kwa zaidi ya miaka 56. Walionekana wakipaza sauti na kueleza madhila waliopitia ya kufukuzwa kwa nguvu, nyumba zao takriban 2600 zikichomwa moto na kubomolewa na kupoteza ardhi yao yenye ukubwa wa hekta 70,300. Operesheni hii imewaacha wananchi zaidi ya 7,000 bila makazi na bila mashamba. Huu ni unyama wa kiwango cha juu sana na ukiukwaji wa haki za binadamu ambao unafanywa na serikali ya CCM. Pili, ukatili wa TAWA Mlimba kule Morogoro. Februari 27, wananchi wa Mlimba Morogoro walifukuzwa katika mazingira yale yale ya kidhalimu, wakiachwa bila makazi wala hawana msaada wowote kutoka serikalini. TAWA imevunja nyumba takriban 136 za wanakijiji wa kijiji cha Ijia kilichoko kata ya Mchombe, tarafa ya Mchombe, wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro na kuacha watu 816 bila makazi. Tatu, tukio la mauaji Kisarawe. Februari 28 tumeshuhudia ukatili zaidi baada ya maafisa misitu kumuua kwa kumpiga risasi ndugu John James mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Chanika mkoani Dar es Salaam. Alipigwa risasi katika paji la uso akiwa katika kitongoji cha Kikwete, kata ya Marumbo, wilayani Kisarawe. Askari hao wa TFS waliokuwa na silaha za moto na gari ya TFS walidai kwamba ndugu John alikuwa amebeba mkaa, lakini wakati anapigwa risasi hakuwa na mkaa wowote. ACT Wazalendo tunalaani kwa nguvu zote matukio haya. Ni wazi kwamba vyombo vya serikali vimejipa mamlaka ya kufanya ukatili kwa wananchi na hakuna anayewajibika. TFS, TAWA na TANAPA wamejigeuza kuwa vyombo vya dhuluma na kujiona wapo juu ya sheria, huku waziri wao Akikaa kimya bila kuchukua hatua yoyote. Tunashuhudia mara kadhaa serikali ikiendesha operesheni za kuwaondoa wananchi kwenye ardhi zao bila fidia au kwa kuwalipa fidia kiduchu, tena bila kuwashirikisha au kupata ridhaa zao, yaani free, prior and informed consent. Mara zote zimekuwa zikisababisha uvunjifu wa haki za binadamu, unaacha maumivu kwa wananchi, vilio, vifo, majeraha ya kudumu, kutia ulemavu, kupotea kwa amani na kusababisha umasikini kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, tujiulize, hivi serikali inafanya ukatili wote huu wa mara kwa mara kwa maslahi ya nani? Ikiwa wananchi ndio wanaopaswa kunufaika na uwajibikaji wa serikali, mbona serikali inapata ujasiri wa kuua wananchi? Mbona serikali inapata ujasiri wa kusababisha ulemavu wa kudumu kwa wananchi? Mbona serikali inapata ujasiri wa kusababisha uvunjifu wa utulivu? Mbona serikali inapata ujasiri na inasababisha umasikini na ufukara mkubwa kwa wananchi hao hao ambao inataka kuwatetea? Uhifadhi na utalii na usimamizi wa ardhi haupo tena nchini kwa ajili ya wananchi wanyonge. Inaonyesha namna ambavyo hoja ya kulinda uhifadhi ilivyojengeka katika mtazamo wa chuki dhidi ya wananchi na kuona kuwa hawana uwezo wa kushiriki kuhifadhi mazingira yao isipokuwa kuondolewa. Serikali, mashirika binafsi na makampuni makubwa ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu yanapanga njama kwa mgongo wa uhifadhi, sio tu kuwaondoa kwa nguvu jamii za kienyeji katika ardhi yao, bali kuondosha kabisa uwepo wao. Mtazamo huu ni lazima ukome. Ni wazi kuwa matukio haya ni sehemu ya mpango mpana wa serikali ya CCM kuendelea kuwadhulumu wananchi wake, hasa wale wananchi wa kipato cha chini. Hakuna nchi inayoweza kuendelea kwa kupora haki za raia wake. Ardhi ni msingi wa maisha ya wengi na wananchi hawawezi kuendelea kunyanyaswa kwa faida ya wachache au kwa faida ya wenye mamlaka. ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe haraka na haraka zaidi sana ili kuzuia ukandamizaji, ukatili na dhuluma kwa wananchi. Moja, Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana mara moja anapaswa kujiuzulu kwa kushindwa kuzuia vitendo hivi vya ukatili na udhalimu dhidi ya wananchi. Na akishindwa kufanya hivyo au mamlaka za uteuzi zikishindwa kufanya hivyo, sisi ACT Wazalendo tutawahamasisha wananchi kufanya maandamano kuhakikisha kwamba tunapinga kwa nguvu zote vitendo hivi vya dhulma na uvunjifu wa haki za binadamu. Pili, ACT Wazalendo tunataka uchunguzi huru ufanyike juu ya matukio haya na wale wote ambao watakuwa wamehusika katika kufanya vitendo hivi ni muhimu na ni lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Tatu, serikali isimamishe mara moja operesheni zote za dhuluma zinazoendelea dhidi ya wananchi katika maeneo yao ya asili. Nne, fidia itolewe kwa waathirika wa ukatili huu mara moja na wahakikishiwe kwamba vitendo hivi havitajirudia tena. Sisi ACT Wazalendo tunaendelea kupigania haki za Watanzania wote, kupinga unyanyasaji huu kwa nguvu zote Na kuhakikisha kuwa serikali inawajibika kwa vitendo vyake. Raia wa Tanzania wanapaswa kuwa na uhakika wa maisha yao bila kuwa na hofu ya kufukuzwa kwenye ardhi yao au kuuawa kwa mabavu. Hatuwezi tukakaa kimya wakati serikali inapuuza maisha ya watu wake.